Ni makala ya Kisiwa cha Tunu yanayoletwa kwa uketo na ufasaha. Ungana nami Mbani Fadhil nikujuze. Kanamai ni kisiwa kilichojaa sifa kindakindaki kinachopatikana katika kaunti ya Kilifi. Eneo hili ni kivutio kikubwa cha watalii kwani hujaa pomoni pindi msimu wa likizo unapowadia. Wahenga walinena chanda chema daima huvikwa pete. Unapofika Kanamai utakutana na michanga meupe pepepe ya bahari, upepo mwanana, miti ya kupendeza ambapo watu hubarizi daima dawamu wanapotazama mawimbi ya bahari Hindi. Katu miale mikali ya jua haiwapati. Ni johari iliyoje! Sifa kuu ya eneo la Kanamai ni mahoteli ya kifahari na tajika. Mojawapo ni Royal Court, Salama Beach Resort, Jumuiya Beach Resort na hoteli nyingi nyinginezo zinazopatikana katika mwambao wa kisiwa hiki cha Kanamai. Chambilecho Waswahili, mgeni njoo mwenyeji apone. Hoteli hizi za kifahari zilizo na hadhi ya kimataifa ndio vivutio haswa kwa wakazi wa eneo hili. Kila uchao hoteli hizi hupokea watalii mbalimbali, si wa nchi za ng'ambo au hata watalii wa humu ndani wanaokuja kwa misafara kila siku kuzuru na kubarizi katika kisiwa hiki. Licha ya sifa hizi zote, kwenye nazi hapakosi kidaka. Janga la korona limepiku tunu ya kisiwa hiki na kuathiri sana utalii wa maeneo hayo. Kwa wakati huu bahari ipo kimya, huku maji yakipwa kila uchao yakilalama kukosa rafiki. Hoteli nazo vilevile zimeathiriwa na janga hili, kwani watalii wamekwamia nchi zao wasipate angalau nafasi ya kuzuru hoteli hizo.
Hoteli imefungwa saa hii, wanasema wanataka kuzungumza ili wafungue restaurants tu ziwe za operate, lakini mahali kwa kulala hakuna. Sasa restaurant ikifunguliwa kutoka saa 4 ama ikifunguliwa saa 1 mpaka saa 10 iwe inafungwa, ina faida gani? Salama dada. Asla inafungwa, inafungwa hiyo restaurant saa 10, saa 10 utamoja. Inaonyesha ni watu individual ambao matajiri ndio watakaokuja, lakini sawa wa hotel industry ama mahali ambapo kwa watu wote wanatumia kama restaurant na nini, yatakana kuwe ninio iwe kila mtu aweza kuingia na ka nini. Obviously sasa ukiangalia zikifunguliwa hizo hoteli usemavyo za restaurant pekee zitakuwa very expensive. Chakula kitakuwa very expensive, soda hivi sasa tayari ukienda mahoteli ambao waweza kununua soda pengine hata shilingi 100. Unasikia chips hiyo unajua kabla pesa ngapi? Sasa ukiangalia wewe una watoto kama watano wa sita ama wanne, utaenda nao ninio tayari 3,000, 4,000, 5,000 hazikutoshi.
Iliyosalia kwa wakazi wa eneo hili ni Rabana kutakabali za udua na kuwapa matumaini ya kwamba pindi tu janga la korona litakapotokomea, basi kisiwa cha Kanamai kitarudisha hadhi na tunu yake na hali itakuwa shwari.
Yake kwanza kabisa kama vile kafu iko, wateja walikuwa wakija wengine kutoka wa sisi kwa sisi kutoka mjini wakija huko, sasa hivi hawaji.
Inasikitisha. Fahari ya bahari kila uchao inazama na kudidimia. Pahali palipokuwa pachangamfu na penye fujo zake sasa pamebakia patupu. Ni sauti tu ya mawimbi na upepo wa bahari inayosikika ikivuma. Vilevile katika kila sehemu kuna uti wa ugongo, na uti wa ugongo wa sehemu hii ya Kanamai ni sekta ya utalii ambayo imepigwa kumbo si haba.